Yote nimegundua wakati wa asubuhi yaka kaeneo kanapata wateja kwa sababu ya jua zuri tamu. Na hapa nawakaribisha muwe huru kukaa hapa. Sasa kwa nini ujibane bane? Kabla sijaendelea nataka niwaambie mimi ni muumini wa vitabu sana. Siri ya mafanikio katika biashara yako. Sije ukashangaa dukani unakuta bidhaa ni chache kuliko idadi ya mende. Kumbe kitabu hiki kingekusaidia namna ya kuwezesha biashara yako kwenda vizuri. Halafu kuna hiki ukweli unaokuweka huru. Mimi ni muumini wa kanisa la Waadventista Sabato niliyeongolewa kimsingi na kitabu Pambano Kuu. Nilisoma kile kitabu. Lakini vile vile mistari mingine iliyonishtua ni ya kitabu cha Ufunuo. Maana nikiwa Mkatoliki nikisoma yani naogopa, kisha nikaona mnyama mwenye pembe 10, sijui maana nini, hata sielewi, yani naona vitu vigeni. Kwa kusoma siku moja nikakutana na mtu akaniambia, wewe si wa mnyama wewe. Ai, mimi? Akanipa kujifunza zaidi. Kwa hiyo kutoka hapo nikajua mambo mazuri. Haya. Kwa mfano leo kama umesoma kesha la asubuhi, utakatifu wa Biblia ndio hitaji letu kubwa. Na anasema Mungu anawaongoza watu wake hatua kwa hatua. Maisha ya Kikristo ni vita na safari ya kudumu. Ni kama tunafundishwa ile somo la kwa damu na nyama, bali dhidi ya roho wachafu na mkuu wa giza hili. Kwa hiyo ukiwa na kesha la asubuhi tunashinda katika uwazi na nguvu ya kweli. Tunapata kudumishwa kikamilifu katika nafasi zetu kwa wingi wa ushuhuda wa wazi wa kimaandiko. Lakini tunapungukiwa sana katika unyenyekevu, subira, imani, upendo, kujikana nafsi, kukesha na roho ya kujitoa mhanga. So naona kwa mtu anakesha, maisha yanapumua, yanaenda vizuri na jipatia amani moyoni. Kitakusaidia sana. Ni kitabu kizuri kinachozungumza juu ya maungamo, toba, vile Mungu anavyotaka tufanye. Kwa hiyo Mungu awabariki mnapoitembelea ile meza pale. Mungu abarikie sana wakati mnatembelea hiyo meza kwa baraka za vitabu. Naweza kupeleka pale. Sasa leo kiongozi na malezi ya waumini. Leo ni tunazungumzia malezi ya waumini wapya sasa, au malezi ya washiriki. Kitabu cha Ezekiel 33. Naomba sijui rafiki wamekupatia nani mic? Njoo huku ukae huku huku kwenye kajua. Au Leo fundi mitambo hayupo, sio ameenda wapi tena? Hebu chukua hiyo. Washa. Nenda ukae hapo sasa.
Ezekieli 33
Anza mstari wa kwanza tu.
fungu la kwanza, neno la Bwana linasema, neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likanijia kusema, e mwanadamu,
mwanadamu, sema na wana wa watu wako,
zungumza na hawa wanadamu, waambie nini?
uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi,
Yaani saa nataka kuleta maangamizi juu ya dunia.
watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao
Watu wa Nyamanoro, watu wa Lumala, watu wa Maduka Tisa, watu wa PPF kule na Msumbiji wakasikia,
na kumleta na kumweka awe mlinzi wao,
Lazima watatafuta mtu na kumweka kuwa mlinzi wao, ndio.
akiona upanga unakuja juu ya nchi hiyo,
Alafu aone maangamizi yanakuja. Wajibu wake, endelea bwana.
wajibu juu ya nchi hiyo, na apige tarumbeta na kuwaonya watu.
Kazi yake ni kupiga tarumbeta kama Isaya 58. Piga kelele usiache. Waonye watu wangu makosa yao. Endelea.
Fungu la 4. Basi mtu awaye yote
Mtu yeyote
asikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi,
yeye anayesikia sauti ya tarumbeta, maonyo, mafundisho, lakini hafundishiki, haonyeki, haachi, huyo upanga, maangamizi yakija na akafa,
upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
atakufa mwenyewe kama mavi yake mwenyewe.
Aliisikia sauti ya tarumbeta
Maana alisikia sauti ya tarumbeta
wala hakuonywa,
wala hakuelewa, hafundishiki.
damu yake itakuwa juu yake.
Huyo damu yake haitadaiwa kwa muumini. Kiongozi amepiga tarumbeta, amewaambia jamani, namna hii sio njema, namna hii sio sahihi, sherehe zetu sio sahihi. Hey, sherehe, hey. Acha tusiguse sherehe baba, maana sherehe siku hizi hata wazee wa kanisa mwisho hawaendi tu, wachungaji ndio kabisa, akienda pale inabidi ainame tu. Tunawaambia watu wa Mungu, ndoa ni takatifu, wanakuja kweli vizuri kanisani, wanatembea tu vitu tin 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 tiriri titi titi tin tin tin, yani taratibu vizuri kweli kanisani hiyo. Wewe wacha waende kule ukumbini sasa. Na mchungaji alishafundisha, jamani, sisi tunatakiwa kuwa hivi. Kwani senda vina shida gani? Mimi sinamwaga tu binti yangu. Sasa mbona mpaka wewe unaaga binti yako mpaka unaita na mwanaume pale? Ni nani kwanza? Anakuja kama nani? Hata kama mnaitumia ile Mwanzo 24 kumhusu Isaka, Rebeka jamani aliagwa na familia yake huko, wala Isaka hakuwepo. Sasa kiongozi amepiga kelele hivyo, na juu ya harusi akamwambia jamani, hata kule ukumbini acheni hawa walioteuliwa hapa kanisani ndio wasimamie. Unakuta libao mlangoni unakata. Tumesahau hata maneno ya Yesu aliyasema katika kitabu cha Luka, wewe ufanyapo sherehe ita nani? Maskini na yatima na wajane, maana hawana cha kukulipa, na Mungu atakubarikia. Ahadi iko wazi. Hey, unakuta waliochanga ndio wako pale sasa, ndio wako pale wanakula vitu halafu sasa na namna ya kuingia ni tofauti, sio kama kule kanisani tulivyokuwa tunatembea taratibu. Yaani unakuta mikoti hii mikoti hii, angalia tunaangalia tunaona koti imewekwa namna hii. Na tena wamepewa wadada.
Chini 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 chini, haikuwa rahisi. Yaani kanisani wako sawa tu, kanisani wanatembea utakatifu wote, utakatifu wote, wote kabisa. We ukumbini hey. Tena hawakomei hapo. Samahani, ngoja nivae kwa waseme. Hawakomei hapo, hawakomei hapo. Sasa mmepiga tu. Sasa nataka sisi wa ndugu zake na babu yake, sijui bibi yake na wanaharusi. Nene na sukuma. Tonangi kongi sukuma. Wanasema Kisukuma eti. Mwari kimejangaya kizedoyo mwamene. Ni wimbo namba ngapi kwenye nyimbo za Kristo jamani? Hata sielewi. Wanasema hiyo haijatosha. Hapo mchungaji alishafukuta huko kanisani kupiga kelele, jamani, sio hivi. Kama haitoshi, mwanigewejagaya tusedoyo mwamenze. Wewe, hey, wanakatika mabega, wanakatika. Lakini walishaonywa. Wanasema tule tena ya kwetu bana. Tarare, tarare mama, tarare mama, tarare, kaserereka, kaserereka. Yaani wanaserereka huku tu jamani, hii kitu nayo dunia hii. Wanaserereka. Mchungaji alishaonya, wazee walishafundisha. Sasa Biblia inasema mtu wa namna hiyo upanga ukija wala si juu ya mtu, haitadaiwa juu ya mtu, utakuwa juu yake mwenyewe. Kule Ukuriani nako anaanza litungu. Si wazee wa kanisa, sio wakuu wa kina mama, wanaruka tu. Hapo Yesu kama akija saa ya sherehe sijui kama tutaenda kweli. Hebu endelea rafiki yangu bwana.
Fungu la 5, alisikia sauti ya tarumbeta
Huyo ataangamia kwa sababu alisikia mafundisho wala hakuchukua tahadhari.
wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake.
Damu yake itakuwa juu yake.
Lakini kama angalionywa, angalijiokoa roho yake.
Na kama angalionywa, kama angesikia akanyenyekezwa na neno la Mungu likamfundisha kulisikiliza, huyo angeokoa nafsi yake. Halafu
Bali mlinzi akiona upanga unakuja,
oh, hiyo hatari imegeuka tayari. Yaani mwanzoni huyu mlinzi, huyu mwalimu, huyu mfundishaji
kama hapigi tarumbeta, wala watu hawakuonywa,
hapigi tarumbeta na watu hawakuonywa, hawakuambiwa kwamba hiyo ni mbaya. Unajua leo watu wanasolve sana migogoro ya ndoa. Eti anasema mimi nilimuona nikampenda. Ulipompenda sasa? Na alishasoma fungu kabisa. Msijichanganye na watu wa namna gani? Wasioamini. Anajua kabisa. Ila akasema, mbona kastaarabu sana, kanaonekana kastaarabu sana. Akachukua. Neno la Mungu limesema, anafanya kama Samsoni. Alijua kabisa angepata watu wapi. Lakini basi amepambana na hali yake akaenda huko. Huyu naye anasema ataangamia. Lakini sasa kama kiongozi alijua wajibu wa kulea watu wake. Alijua namna ya kutunza mifugo yake. Alijua namna ya kuambia hili na hili, lakini hakuwaonya. Neno la Mungu linasemaje hapo?
ameondolewa.
Na watu wakaondolewa, yani wakaangamia.
Anasema ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo.
Kwamba hawa watu watakufa ndiyo, maana hawakuonywa. Lakini mbaya ni hii, mimi niliyewekwa kuwa kiongozi, wewe uliyewekwa kuwa kiongozi, Mlezi, mchungaji. Unajua wazee wa kanisa ni wachungaji kwa makanisa mahalia, wakimsaidia mchungaji wa mtaa. Viongozi wote ni wachungaji. Hapo ndio walinzi wanatajwa na Biblia. Damu, mtu akifa dhambini, tulilijua kosa lake, ila tuliheshimu cheo chake kuliko kumsaidia dhambi yake. Nakumbuka sana wakati nafanya mazoezi kule Arusha, kwa tunatembea na mchungaji. Kumbe kulikuwa na mzee mmoja pale ana ndoa isiyo halali. Akasema, mchungaji, karibu nyumbani unitembelee. Na kwa vile mchungaji naye hakuwa anajua, lakini akawa amegundua. Tukaenda naye. Oh, piga bahasha mama. Baada ya chakula bahasha pa tu. Nini hii? Unajua zilikuwa hela nyingi. Kabisa. Milioni 20. Unazibeba unaziacha?
Kwa ukata huu
Kwa ukata huu.
unaweza ukatembea nazo.
Lakini nikwambie hazikuchukuliwa.
Amina.
Hazikuchukuliwa. Yule bwana akachukia sana. Na ishu yake ikashughulikiwa vizuri kanisani, akafutwa ushirika. Hasira si nyingi sasa. Unafuta mtu ana hela. Unafuta ushirika mtu ana hela. Tunafuta kwa sisi akina Mfunyenge. Unafuta mtu ana hela bwana. Vimada vya kutosha, anachezea kwaya vijana, anachezea vijana mula, anawasambaza, anawasambaza, anakatia mikia. Kwani anavuta huyo? Lakini nikwambie, mwisho wa mambo yote, yule mtu alikuja kwa mchungaji. Akimwambia mchungaji, ulikuja kwa ajili ya roho yangu. Umenisaidia kuliko wachungaji wote waliopita hapa. Nimegundua mimi ndo sikuwa sahihi. Lakini wengi mno walipokea hizi bahasha wakanyamaza. Sasa kiongozi, ndio kazi za kuchunga hizo.
Fungu la 6 na 7. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Wewe mwanadamu, hebu wapunge mikono ambao, punga mkono, tupungiane mikono wasio wanadamu. Oh. Wanadamu wapunge mikono angalau. Sasa hivi mmeshakuwa wajanja. Siku hizi mnasikiliza, mnaelewa kabisa. Ni hivi basi, ewe mwanadamu,
Nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
nimekuweka kuwa mlinzi,
Basi usikie neno hili kinywani mwangu, uwape maonyo yangu.
ulitekeleze hilo neno la Bwana, fundisha maonyo yangu.
Fungu la 8, nikwambiapo mtu mbaya.
Basi hata ukiishia hapo, mtasoma hiyo habari, ni ndefu, lakini nitaka tuanzie hapo tunapozungumza kiongozi na malezi ya waumini. Sasa hivi makanisa mengi ya Waadventista wa Sabato tunaonekana ni wavuvi wa samaki wengi. Nakumbuka mahubiri yale ya ukiacha Nyamongo, tukianza na Kizota, walibatizwa watu zaidi 22,000, na yale ya Nyamongo wamebatizwa watu zaidi ya 25,000. Na sasa hivi hatujapata takwimu zote, Lakini kwa mfano kwa South Nyanza Conference peke yake mpaka sasa hivi ni zaidi ya 11,000 waliobatizwa. Yamkini wakawepo hata hapa tulipo hapa Nyamanoro na kanisa lingine la Lumala, sijui kule PPF na wapi. Lakini kwa mfano katika makambi kama haya, wale waumini wapya wako wapi? Wapo. Hebu waumini wapya waliobatizwa kwenye mahubiri ya TMI kama wapo, nyosha mkono. Waumini wapya waliobatizwa kwenye mahubiri ya TMI. Au mimi siangalii. Jamani, nimeona yeyote huko? Yuko wapi? TMI si ni mahubiri ya mwezi wa 5 hapo tumebatiza watu wengi tu. Waliobatizwa mwezi wa 5 tu hapa, mwezi wa 5 juzi tu hapa. Waliobatizwa mwezi wa 5. Oh, kameramani hapa ndio peke yake. Wengine wako wapi? Si ndio tunauliza sasa kama wachungaji, wako wapi? Kwa tunakuwa kama wavuvi wa samaki ambaye anavua samaki, anachukua mfuko wake. Kwa vile watu kwenye kokoro kule huwa tunavuta, bado ilikuwa kwenye maji, ndio tunaanza kugawana samaki kila mtu, alafu unatupia kwenye mfuko ulio na mdomo wa pili kule. Kwa hiyo ukitupia anapitiliza kwenda kwenye maji tu. Wanaingia kwa mlango huu wa nyuma, wanatokea mlango wa mbele. Ndio maana ni wajibu sana, ni wajibu mkubwa sana unaotupasa kufanya. Kuwalea waumini wanapoingia kanisani. Unajua, yani sijui ni kwa nini mtu anakuwa mwangalifu akinunua ng'ombe wake mmoja wa maziwa, mmoja anahakikisha nyasi zimekatwa, pili anahakikisha maji anapata, anahakikisha anatibiwa, ana afya njema. Lakini si hivyo katika mambo ya kiroho. Yaani tunawaleta waumini kwa moyo wa upendo kabisa pale kwenye maeffort, kamati ya ukaribishaji, viti safi. Karibu sana mtu wa Mungu, Mungu anakupenda sana. Karibu sana, tabasamu tu. Yaani tabasamu, acha wewe. Akishaingia humu muda wote wa mahubiri, wiki tatu, kama ni wiki tatu au kama ni wiki mbili, alikuwa anakaribishwa vizuri. Wakimaliza karibuni kwenye chakula, wanaenda wanakula vizuri, wanarudi vizuri, wanasema yeye, twende wapi? Kanisa si ndio hili? Baada ya effort, jamani, leo tunahitimisha mahubiri yetu na tutapokea wabatizwa, waende kule nyuma wajipange, na fundi mitambo tafadhali tuandalie kamziki kazuri, watakuja wanatembea na pambio za kutosha. Yapendeza leo mbinguni itakuwa furaha. Hapo tumeleta wengi, wengine ni wajane, wengine ni yatima, wengine ni kweli wana wazazi, lakini wanapitia uzoefu mgumu sana wa kiimani. Pastor alipokuwa anaelezea juzi hapa habari za kufukuzwa nyumbani, nikakumbuka mimi sikufukuzwa, ila kaka yangu alifukuzwa, aliyetanguliwa kuwa msabato. Baadaye nikafuata mimi. Ila namna nilivyokuwa nachanganyiwa chakula, wakipika ugali, wameleta hayo kambale, wanachanganya humo na sato, wanasema sameiva huyu hapa sato wako, lakini amechanganywa na kambale. Alafu ukisema basi kaugali basi unikatie, shikilia, unapewa kwenye kiganja, lione limeshakuwa lichoyo, limeng'ang'ania tonge mkononi.
Hayo maneno mazito ya muumini mpya anavyofanyiwa hayo maneno nyumbani, halafu akija kanisani, wakishamaliza matangazo hapo, mzee wa kanisa, ya jisikieni mko hapa Lumala. Sawa kabisa, ni kweli tuko Lumala. Lakini baada ya hubiri, huduma imeisha, nani anamwangalia huyo aliyebatizwa hivi karibuni kwamba anaenda kula wapi? Nani anajua changamoto anazozipitia huyu? Anaenda anajiuliza kwanza nyumbani. Kuna siku moja nilitoroka, nimeambiwa kwenda kuchunga ng'ombe. Nikasema baba, huwa nachunga siku zote sita, yaani na hii tena nikachunge, na wadogo zangu wapo tena wa kutosha na wawezi hata kushindwa kuchunga. Nikatoroka saa 11. Kaenda zangu saa 1, mimi niko kanisani, hata hawajafungua mlango. Halafu